President Uhuru Kenyatta's order for a nationwide crackdown on illicit brews was followed by a flurry of activities, which however soon died down. The question on many people's minds has been what became of the alcoholics. Well, our reporter Geff Kirui caught up with some of them, and here is his report.
Na pombe.
It's a group of 11 young men brought together by a common purpose, a goal to defeat alcoholism.
Na pombe tuliacha, acha acha na pombe tuliacha, sasa ni kulima, ni kulima.
Acha, acha. Sasa ni kulima, ni kulima, ni kulima.
John Buru is one of them.
Mimi nilikuwa nauza pombe mahali kunaitwa Mwiki na Kayole. Na wakati nilikuwa nikisonga huko hiyo vijiji kwa hiyo vijiji mimi nilikuwa ni mtu mlegevu, nilikuwa mimi nimeona maisha yangu ni kama imefika mwisho juu mimi sikuwa nikiona jambo lingine la maana kuliko hiyo.
His colleague Francis Nganga used to ferry Chang'aa to Nairobi's Githurai area. The business was a casualty of the crackdown on illicit brews.
Kila siku unaona unafanyia mwenye unafanyia hiyo biashara, yeye ndio unafaida, anafaidika sababu hata ukiuza hata kama ni mitungi tatu, wewe unapelekea yeye shilingi 6,000, anakupea so 5. Sasa so 5, pengine wewe ni mlevi, kutokea huko kwa barabara unakutana na makarao, unashikwa, hauna pesa, zile 500 wanabeba, wewe unabaki bila hata cha kukula jioni hauna.
But now they stand tall. Having conquered alcoholism, they have now ventured into farming, rearing chicken and pigs.
Tangu tukuja hapa tumeuza mayai 2,500 na kuku tumepata faida ya 300,000, na kutoka hapo tumeanza kufikiria mambo ya kuuliza vitu zingine. Tumeanza kununua nguruwe ndio angalau tupate mazao ingine, tuongezee nguruwe, hata kama ni ng'ombe tutaongezea, sababu bado hii kazi ya hiyo pesa tunaona bado inabaki.
Sasa hizi kuku kuna vile tunaokotaga hiyo mayai kila siku, hatukosagi mayai kama tule 6 hivi za mayai.
They have more than 1,000 chicken. Most are being slaughtered now following the massive orders received over the festive period. The proceeds are encouraging them to settle down.
Mahali nimefikia, nimeanza kuwa na maono ya kuwa na familia yangu, na ninaona mahali nimefika sasa, hata nimeanza kuwa na nguvu ya kufikiria mambo ya nyumba yangu.
And now they have turned into anti-alcoholism crusaders.
Wanisikize, waachane na pombe. Pombe hakuna mahali itawapeleka, sababu wakiendelea na pombe bado wataenda na watapoteza maisha yao.
This piece of land was a donation from a well-wisher, Simon Nganga.
Vijana wengi tulikuwa nao hawaoni hapa, wamerudi kwa pombe haramu, na ni kwa sababu pombe haramu imeanza kupatikana. Ningeomba serikali iwekee uzito na iwe na ile kitu mingi, ningesema kwa Kiingereza consistency.
While some of their colleagues became hopeless after the crackdown ordered by President Uhuru Kenyatta mid this year, this group is reflecting on their journey as they celebrate Christmas in their own unique way. Geff Kirui, KTN News.